Mila na desturi ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikiheshimiwa hapa duniani na kila mtu amekuwa na mila na desturi zake. Sasa kuna mila na sherehe nyingi ambazo zimekuwa zikizingatiwa au zikifanyika katika sehemu tofauti tofauti hapo ulimwenguni, ambazo mara nyingi zimekuwa zikituacha tukishangaa au tukiwa na mshangao mkubwa kuhusiana na mila hizo. Kumekuwa na sherehe na mazoea mengi ambayo yamekuwa yakifanywa na watu wa Toraja huko nchini Indonesia. Wamekuwa wakifuata sherehe hizo au wakifanya sherehe hizo ambazo labda usingeweza kuyafikiria au usingeweza kufikiria kama mtu wa kawaida angekuwa akifanya vitu hivyo. Mara moja kila baada ya miaka mitatu huwatoa watu au huwatoa wapendwa wao ambao walikuwa wamekufa kutoka kwenye majeneza yao, huwasafisha na kuwavika nguo mpya ili kukumbuka maisha yao ya nyuma, jinsi walivyoishi nao kipindi cha uhai wao. Sasa ibada hii huko nchini Indonesia inajulikana kama Manene. Ni moja ya sherehe za kustaajabisha sana ambazo zimekuwa zikifanyika huko nchini Indonesia. Torajans hutoa chakula na maji na nguo mpya kwa marehemu baada ya kuzitoa kwenye majeneza yao. Watu wa Torajan kwenye kisiwa cha Sulawesi cha Indonesia wanachukulia maiti kama sehemu muhimu ya familia. Na ibada hiyo ya Manene kwa Kiingereza imekuwa ikimaanisha sherehe ya kutakasa maiti. Watu katika kisiwa hicho wanaamini kwamba baada ya kifo roho za wale waliofungwa au wale waliokufa zinabaki karibu yao, yaani roho hizo zinastahili utunzaji. Kwa hivyo huwapa chakula, maji na hata sigara. Baada ya kufariki, mtu wa familia au jamaa hutumia dawa za kuhifadhi maiti ili kupunguza kasi ya kuoza ili aweze kuwafukua baada ya miaka mitatu. Watu wa Toraja hawachukulii kifo kama mwisho wa maisha. Badala yake wanachukulia kifo kama mwanzo wa maisha ya kiroho. Baada ya kufukua makaburi, huondoa uchafu kutoka kwenye maiti na kuwavisha tena nguo mpya. Pia huwekwa vitu vya kibinafsi ama huwaweka vitu ambavyo marehemu hao walikuwa wakivipendelea kuvitumia, kama vile vito vya samani, mapambo, miwani. Sasa huko nchini Thailand kumekuwa na mgahawa ambao ni maarufu, na mgahawa huo umekuwa ukifahamika kama mgahawa wa kifo. Ni sehemu ambayo wamekuwa wakikutana na kuweza kufanya sherehe mbalimbali ama kukaa na wale waliofariki ambao wamefukua baada ya miaka hiyo mitatu. Mchakato wa mazishi huanza kwa dhabihu ya nyati, yani huwa anatolewa nyati, kisha Torajans hutumia pembe za wanyama hao kupamba nyumba za marehemu. Nyumba ambayo itakuwa imepambwa na pembe nyingi zaidi huonyesha heshima kwa marehemu huyo. Pia maiti huzikwa katika majeneza ya mbao ndani ya makaburi ya miamba badala ya yale ya ardhini ambayo tumekuwa tukizoea. Watoto waliokufa wahuhifadhiwa kwenye mashimo ya miti. Watu hufukia miili hiyo na tabaka nyingi za nguo ili kuzuia isioze. Hizo ni tamaduni za watu tu tofauti tofauti. Hivyo kuna tamaduni nyingi za kushangaza na za kustaajabisha ambazo zimekuwa zikitokea hapa duniani na hata hapa Afrika. Tumekuwa nazo tamaduni hizo na zimekuwa zikifanyika mara kwa mara. Hivyo tuheshimu tamaduni na mila za watu. Mimi ni Chris Kiondo na hii ni Thinkers TV.